No, oh, no, ah, yeah. Basi Mungu fanya kitu initoke.
Oh, Mbonde huyo.
Ah, habari yako bana?
Vipi?
Ah, safi kwema.
Kwema, niambie.
Safi bana kaka.
Leta habari.
Kaka, afadhali nimekukuta. Kwa sababu nilipokuwa natoka nyumbani nilijua sitokukuta. Lakini limekuwa jambo zuri sana mimi wewe leo kukuona huku huko.
Leta maneno.
Kaka bana, mimi nina shida.
Na shida ipi?
Nina hali ngumu sana ya kimaisha. Kwa hiyo nimekuja hapa nihitaji unisaidie hata nusu ya unga tu. Ili mradi siku iishi kaka, na si mingine.
Hivi ndugu yangu, kama ndo ningekuwa naendeleza kuwakopesha watu mpaka sasa, duka lingekuwepo hivi hivi? Sababu sasa hivi amekuwa madeni mengi mpaka kiasi cha kwamba mimi mwenyewe nimelazimika kuchukua mikopo kwa ajili ya kulipia madeni ya watu ambao wanaokopa kopa.
Lakini mimi ni ndugu yako kaka na nimekwama.
Nadhani nishakwambia tumeelewana. Fanya safari tu uende. Nisije nikaongea sana ndugu yangu kanaona mbaya nikaongea maneno ya mwisho hapa. Fanya safari tu uende ndugu yangu.
No, oh, no, ah, yeah. Basi Mungu fanya kitu initoke aibu, maana kila kukicha hayaishi majaribu. Kwani pesa ukuyumba wewe, tunaoitafuta tuipatie au ina wenyewe. Oh, kuna muda naonekana kichaa kichaa, kuna muda naonekana sifa mbele za ndugu, kuna muda naonekana fala, kuna muda nazaririka hata kwa mpenzi wangu. Umasikini wangu, umasikini oh, umasikini wangu unanitesa mimi, oh,
Mke wangu, leo tunafaidi na chapati na chai.
Uwe naye ushaanza maneno yako. Sasa hii chai na chapati wewe ndio umeona kitu kizuri eh?
Hmm?
Tunachokula hapa ndo cha maana.
Sasa mke wangu, kila siku tunakula chai na chapati hapa. Tunakula chai na miogo. Na wengine na mandazi mawili. Leo tumepata chai na chapati tufurahie.
Tena kelele. Naomba usinipandishe kisukari changu, umenielewa? Sio kula chapati na chai ndio ukajionea kwa tajiri. Tena koma. Usinipandishe kisukari changu.
Mke wangu, afu mchezo kunibatiza mbele ya mtoto mimi sipendi. Unamjenga picha gani sasa mtoto hapa?
Vyovyote vile ninavyotakiwa kuwa ndio itakuwa. Huyo mtoto asiyejua malumbano yetu kila siku nini? Yaani mimi naharibu kokote, hata barabarani ukinikera mimi nakusema. Kwa nini sikuseme? Sasa unataka nisikuseme mimi ataenda kukusema nani? Tena naomba niache.
Lakini mama, sio vizuri hivyo unavyofanya.
Kelele. Kwa mimi nikiongea na babako, naomba ukae kimya, umenielewa? Nadhani unanijua.
umasikini oh, umasikini wangu unanitesa mimi oh, umasikini wangu, umasikini, umasikini wangu.
Sasa leo nataka nikupe vitu huko amini. Sasa hapa ndo nyumbani. Jisikie uko huru masaa 24, muda wote utakaonihitaji mimi, basi unaweza ukaja. Au kuna tatizo lingine zaidi ya hilo? Basi usijali, leo nataka nikupe vitu ambavyo hata wewe mwenyewe hautaamini.
No, oh, no, ah, yeah. Basi Mungu fanya kitu initoke aibu, Maana kila kukicha hayaishi majalibu.
Hivi shoga yangu, maisha hapa kijijini unaonaje?
Maisha shogangu magumu. Waume zetu kwenye kutafuta wanapata shida.
Yaani hapo ndo nilipokuwa napata kama mimi hapo. Yaani mimi naona kwako wewe yapo mepesi, lakini kwangu mimi yamezidi kuwa magumu.
Kivipi?
Yaani wewe mume wangu, yaani sijui niseme ajitambui, si ajielewi. Yaani yupo yupo tu. Yaani utafutaji wa hela kwake yaani changamoto. Yaani hata sielewi nikwambie nini shoga yangu. Ila ukweli ndio upo hivyo. Anaweza akatoka asubuhi akarudi usiku akakwambia mambo kibao. Ukimuuliza yani tunagombana sana. Afu asubuhi anatoka anarudi mchana. Akirudi mchana anarudi na maua tu na anakuimbia nyimbo. Anakwambia mimi sina hela.
He. Sasa hayo maua mnakula maua?
Ndio uone wewe shoga yangu. Yaani nikikwambia nimechoka, nimechoka. Yaani mwanaume kanishiba. Unajua kanishiba? Hivi na mume wako yupo hivyo hivyo?
Hapana, mimi namshukuru Mungu. Mwanamume wangu mimi anatafuta. Ajitahidi, anakosa kile kikubwa lakini kidogo anapata.
Basi kasheshe shoga yangu ninayo mimi. Yaani mwanaume wangu yani do sijui hata nimfananishe na nani. Maana hata kama yani na muda mwingine mpaka namwambia basi we kaa na mtoto mimi nende nikatafute. Anajifanya oh ananyo kama unavyomjua shemeji yako. Yaani na akiondoka anachokutafuta yenyewe hakuna. Yaani shoga yangu nimemshiba. Yaani natamani hata leo nipate bwana hata kidogo nami nijisogeze niende nikakange hata nyanya mboga.
Shogangu huko unakofikia mbali. Kikubwa zaidi kinachotakiwa muombee dua kwa Mwenyezi Mungu, atapata tu.
Nimwombee dua mimi? Yaani shoga yangu wa muda wa kumwombea dua mimi sina. Kama dua atamwombea babake na mama yake. Kwa sababu mimi kama kuongea kila siku namuongelea, Mungu amjalie apate hela, lakini mwenzangu anafanya kazi, mimi nahisi kama ana kijana mke chake. Kwa hiyo nitakuwa namuombea dua afu aende akafanye mafanikio na mtu mwingine. Kwa kuniambia anafanya kazi kila siku ana hela, mimi na hilo nalikataa. Yaani hilo mimi nalipinga. Sasa subiri nipate bwana, ninapoondoka namwachia mwanao.
He, mtoto si atapata shida?
Akipata shida sipo na babake. Kuna ubaya gani? Ninapokaa naye ndo imani inaniingia na huruma kwa sababu yule mtoto nimemzaa mimi. Lakini pale ninapoondoka nayapitia mimi hata siyaoni. Na mzazi kama mzazi hawezi kumwacha mwanae na njaa. Ndo atazunguka, ataiba, atanyang'anya mradi mwanae ale. Maana haba kunilisha mimi anaona hasara.
Shogangu huko unakofikia mbali. Kikubwa zaidi kinachotakiwa sisi wanawake tumepewa nini? Uvumilivu. Na wakubwa wenyewe wahenga wanasemaga mvumilivu hula mbivu. Tuwavumilie tu waume zetu.
Shogangu uvumilivu huo mimi hata sina. Wewe twende kwa kisimani. Mambo mengine atafuata.
No, oh, no, ah, yeah. Basi Mungu fanya kitu initoke aibu, maana kila kukicha hayaishi majalibu. Kwani pesa ukuyumba wewe, tunaitafuta tuipatia
Amina. Mambo.
Kama unavyoyaona.
Okay, kwema lakini.
Kwema.
Okay, nashukuru. Sasa Amina. Amina, labda mimi niseme kitu kimoja. Namshukuru Mungu kwanza kwa kutukutanisha. Ni muda mwingi sana Amina nilikuwa natarajia ili tuweze kukutana, lakini nafasi nikawa nimekosa au tumekosa kwa pamoja. Lakini pia namshukuru Mungu leo ameniwezesha kukutana na wewe. Inabidi tu nikuelekeze tu ukweli wangu uliokuwa unanisumbua katika nafsi yangu. Amina, labda mimi nikwambie tu kitu kimoja. Kiukweli Amina, umeubeba sana moyo wangu. Nahitaji sana kuwa nawe. Namaanisha nimekupenda. Yaani nimekupenda sana Amina.
Hivyo wewe kaka, uko sawa kabisa?
Mimi niko sawa. Labda kama kuna utofauti labda ndio utakuwa unanikosea.
Wewe. Nisikilize. Wewe sio wazi yangu cha kwanza kabisa. Mkulima. Hela zako mpaka mazao yatoke shambani. Ushanielewa? Huna pesa, huna nguo nzuri hata kusema tunatoka out. Wewe kaka.
Amina.
Hivi mimi kwa marafiki zangu nakutambulisha wewe nani? Hebu sema. Kingine, kuoga kwako changamoto. Nguo huna, ukioga kama hujaoga, hujaoga kama umeoga. Leo hii eti mimi niseme natoka na bwana shamba. Ah, we kaka.
Naenda kukutambulisha vipi kwa marafiki zangu?
Najua huo ni muono wako jinsi ulivyoona. Ujue Mungu aliumba watu tofauti tofauti, hata urefu hawafanani. Hata vidole vyako vya miguuni au mkononi havifanani. Na ndio maana Mungu alivyoumba alikuwa hajakosea.
Mimi siwezi kutoka na mwanaume ambaye hana hela.
Kuna maskini na tajiri pia. Na mimi najua pesa inatafutwa Amina. Na mimi naitafuta pesa na uhakika nitaipata kwa uwezo wa Allah. Nahitaji kuwa na wewe Amina, sihitaji kukuchezea. Nakupenda sana Amina.
Pesa inatafutwa, lakini katafute na wengine baba. Mimi nataka mtu mwenye pesa ambaye tayari kashajipata. Sijui umenielewa?
Amina, nakupenda. Amina, samahani.
Napenda Amina. We kaka, wewe.
Amina.
Tena ukome. Ukiendelea hiyo tabia nitakuitia mwizi sasa hivi.
No, oh, no, ah, yeah. Basi Mungu fanya kitu initoke aibu, maana kila kukicha hayaishi majalibu. Kwani pesa ukuyumba wewe, tunaoitafuta tuipatie au ina wenyewe. Oh. Kuna muda naonekana kichaa kichaa, kuna muda naonekana sifai mbele za ndugu, kuna muda naonekana fala.
Habari yako mzee?
Salama, habari ya leo?
Sawa, shikamoo.
Salama, salama.
Salama kwema.
Salama za nyumbani.
Ah, safi mzee.
Karibu.
Asante, asante.
Ndio.
Mzee, mimi nimekuja hapa, mimi nina shida.
Shida gani tena?
Nina hali ngumu sana kimaisha. Kwa hiyo nimekuja hapa, nahitaji unisaidie kazi mzee wangu, ili maisha yaendelee na si vingine.
Kazi unaweza ukapata. Ndio. Lakini kazi ina mambo mengi na changamoto nyingi. Kazi inahitaji uadilifu, kazi inahitaji uwajibikaji, kazi inahitaji upambanaji. Sasa na nyinyi vijana sasa hivi mmezoea bodaboda, dakika mara amepata 5,000, mara 10,000, mara 15. Sasa kazi kama hii kijana utaweza kweli?
Ah, mzee wangu, mimi nikutoe hofu tu juu ya hilo. Mimi kazi nitaiweza na nitafanya kadri ya uwezo wangu. Nitapambana ili maisha yaweze kuendelea.
Sawa.
Yeah.
Mimi niseme tu nisikupitishe njia ndefu. Niseme kazi unaweza ukapata, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa na plani ya kutafuta kijana. Kikubwa inatakiwa wewe uwe mpambanaji ili mradi tufikie malengo.
Basi sawa, hilo limeisha mzee wangu, wala mimi sitokuangusha.
Basi halina shida. Njoo labda nikuelekeze huku. Kazi kuna kama hii unaona, gonga gonga mayai na chips pale kidogo, nyingine ile pale jikoni.
Ndio. Ndio.
Kuna uangaliaji wa kuni, sababu tunatumia kuni.
Ndio. Na.
Ehe, sasa kazi inahitaji uwajibikaji, kazi inahitaji uadilifu, kazi inahitaji kupambana ili mradi kazi iwe inaenda kama ilivyokuwa mwanzo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sasa cha kufanya hivyo vitu inatakiwa uvizingatie na uwe mtu ambaye pambanaji, sababu kazi asili yake ni utumwa.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo niseme kwamba kazi unaweza ukapata, ila nilitaka kujua tu unatokea sehemu gani.
Ah, kwanza mzee, mimi nashukuru sana kwa kunihakikishia au kwa kunikubalia.
Ndio.
Ehe, kunipatia mimi kazi. Kwa sababu ni jambo jema sana, kwa sababu nilikuwa sijategemea kwamba ninaweza nikapata kazi kirahisi rahisi kama hivi. Kwanza ubarikiwe sana mzee.
Sawa. Amin, inshallah.
Ehe, na mimi nikutoe hofu tu, ni kijana mwadilifu na nitafanya kazi nitafanya kazi kwa juhudi ya hali ya juu zaidi na wala sitokuangusha.
Sawa. Sawa.
Mimi ni kijana natokea Mkanzi pale kwa Madenge.
Ah, hapa mtaa wa pili.
Kwa Madenge pale.
Basi karibu sana bwana.
Ah, basi sawa.
Karibu sana.
Haya.
Kazi ndio hii kama nilivyokuelekeza.
Sawa.
Kesho nitaenda kuongeza mzigo kidogo. Basi haina shida.
Umasikini wangu, umasikini oh, umasikini wangu, unanitesa mimi oh, umasikini wangu, umasikini, umasikini.
Unaye mpaka saa hizi akianzaga safari zake anatembea mdogo mdogo, mpaka muda unaenda tena yani. Mpaka nishachoka. Mambo ya ajabu kweli kweli haya.
Shoga yangu.
Safi, wewe naye mpaka saa hizi vipi?
Nilikuwa na kazi huko nyumbani, yani hapo.
Wewe naye umezidi bana. Upo mdogo mdogo.
Hamna, nilikuwa na kazi nyingi, yani kwamba ingekuwa leo nahisi hata hiyo safari ingekuwa. Nimekakutana tena napo na mkaka akanichelewesha. Kwa hiyo tuondoke basi au bado?
Wapita huku huku.
Tuondoke zetu huku bwana.
No, oh, no, ah, yeah. Basi Mungu fanya kitu initoke aibu, maana kila kukicha hayaishi majaliwa. Ni pesa ukuyumba wewe, tunaoitafuta tuipatie au ina wenyewe.
Kaka bana, mimi nina shida.
Na shida hivi?
Nina hali ngumu sana ya kimaisha. Kwa hiyo nimekuja hapa, nahitaji unisaidie hata nusu ya unga tu. Ili mradi siku iishi kakaangu na si vingine.
Hivi ndugu yangu, kama ndo ningekuwa naendeleza kuwakopesha watu mpaka sasa, duka lingekuwepo hivi hili? Sababu sasa hivi amekuwa madeni mengi mpaka kiasi cha kwamba mimi mwenyewe nimelazimika kuchukua mikopo kwa ajili ya kulipia madeni ya watu ambao wanaokopa kopa hapa.
Lakini mimi ni ndugu yako kaka na nimekwama.
Nadhani nishakwambia tumeelewana. Fanya safari tu uende. Nisije nikaongea sana ndugu yangu kaniona mbaya nikaongea maneno ya mwisho hapa. Fanya safari tu uende ndugu yangu.
Umasikini wangu, masikini
Viazi. Mkanga viazi.
Yaani nashangaa mtu umekuja kuomba kazi, nakupa kazi, unalala kazini. Wateja wanakuja, wanakupigia kelele, wewe umelala. Namsikitikia sana huyu kijana. Kweli anaweza kazi huyu? Kijana. Wewe kijana.
Kaka. Nataka viazi.
Subiri kwanza kijana, subiri. Unajua mimi nilikuwa nakusikitikia, nimefika muda mwingi sana. Yaani unakuja ofisini unalala. Badala kuwa ofisini unachangamka kutafuta pesa, wewe unakuwa ofisini umelala kweli? Yaani mteja amekuja muda mwingi anakupigia kelele, kaka kaka kaka, wewe umelala.
Sawa. Unahitaji viazi vya shilingi ngapi?
Sasa kaka, hebu usubiri kwanza. Subiri hela mwachie kwanza hela. Wewe ulipokuja kuomba kazi au ulikuja kuomba kulala?
Mimi nilikuja kuomba kazi.
Sasa huu usingizi umetoka wapi? Yaani huwezi kuwa huko kazini wakati huko umelala.
Unajua mawazo tu mzee wangu.
Huwezi kazi kijana. Huwezi kazi. Yaani kazi huwezi kwenda ofisini ukawa unalala ofisini. Kazi unalala nyumbani. Ulivyokuja nilikuelekeza mambo matatu na ukaniambia mimi nafanya kazi kadri ya uwezo wangu. Yaani maana yake una uwezo wa kufanya kazi. Sasa inawezekana labda hapo ulipofikia ndio mwisho wa uwezo wako. Nilikwambia nahitaji mtu mwajibikaji wa kazi, mpambanaji wa kazi na mwadilifu. Uwajibikaji kweli ndio huo ndugu yangu? Huwezi kazi ndugu yangu. Huwezi kazi kijana wangu, ndio uliniambia nitafanya kazi kadri ya uwezo wangu, huo ndio uwezo wako.
Ni mawazo tu mzee wangu. Alafu ni
Sasa kama una mawazo huwezi kufanya kazi.
Lakini babangu nikupa naomba msamehe.
Yaani huyu alivyokuja siku ya kwanza nilimpa majukumu haya matatu. Nahitaji mtu mpambanaji, mwajibikaji na mtu ambaye mwadilifu. Sasa leo nimemwachia ofisi na kuja nakuta amelala.
Msamehe tusipite tena.
Badala ya kupambana kuhangaika kutafuta hela, jioni mimi nikirudi tuangalie tumepata nini, yeye anakuja analala. Wateja wanajipanga wanamsubiri yeye.
Amna. Inawezekana mawazo tu, msongo wa mawazo.
Mawazo ya nini?
mzee wangu ni mambo tu ya kibinadamu.
Msamehe.
Inaonesha kabisa wewe ukuja kuomba kazi umekuja kufifirisha msingi wangu.
Hapana.
Sababu kama ungekuwa unahitaji kuendeleza huu msingi, ungekuwa muda wote uko shapu kama nilivyokuelekeza siku ile.
Kama kosa mzee wangu si la kwanza. Naomba nisamee tu iishe mzee wangu.
Hapana. Mrudishie hela yake bwana, mrudishie hela yake huyo baba.
Mzee wangu nisamee tu.
Hapana, kwa hilo siwezi kukusamehe kwa sababu inaonyesha kabisa umekuja kutia nuksi kwenye biashara yangu. Haiwezekani wateja wakusubiri wewe baada ya wewe usubiri wateja. Wewe unaweza kazi kweli? Na ndio maana toka siku ile nilimwambia kwamba wewe unaweza bodaboda au unaweza kazi ya kuchoma viazi unaweza.
Jaribu kuongea naye atakuelewa.
Mzee wangu angalia paka wateja muondoka. Nataka unisamee tu maisha yaendelee mzee wangu.
Wewe huwezi kazi, wewe ndio unasababisha haya yote. Kwa sababu kama ungekuwa unaweza kazi, wale wateja mimi nisingewakuta. Kwa hiyo bwana kijana, kazi imekushinda, wewe nenda. Kwa hilo bwana utanisamehe mimi bwana. Lakini kwa kurudisha tena sio kweli.
Unanitesa mimi, oh. Umasikini wangu, umasikini, umasikini